Kabla sijaendelea na hotuba hii, na kama ambavyo nimetangulia kuwakaribisha kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nilipokuwa asubuhi naye jijini Dar es Salaam, na muaga kwamba naenda Arusha kufungua michezo ya Jumuiya ya Mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, amenituma kuleta salamu za heri na baraka na fanaka kwenu wanamichezo wote. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na salamu hizi, anawaasa kutumia vizuri michezo kama sehemu ya kujenga urafiki, kujenga afya, lakini kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Lakini pia naomba niwasilishe pia kwenu salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia amenituma kuleta salamu zake kwenu za heri. Pokeeni salamu zenu wabunge wenzangu. Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa wabunge wenzangu na wageni waalikwa, mwezi Novemba nilikuwa hapa jijini Arusha nikimwakilisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mkutano wa tano wa uongozi wa vijana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki maarufu kama YouLead. Aidha, takriban wiki 3 tangu kufanyika kwa mkutano huo, leo nimepata fursa nyingine kurudi tena jijini Arusha kukutana na waheshimiwa wabunge wenzangu kutoka wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hii ni ishara tosha kuendelea kuimarika kwa mahusiano yetu na ushirikiano wetu kati ya nchi zetu wanachama za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia michezo hii tunaifungua rasmi leo, lengo kuu limetamkwa sana na walionitangulia kwamba ni kuimarisha mahusiano yetu na kuifanya jumuiya yetu kuwa imara zaidi. Majukwaa ya namna hii yamekuwa chachu ya kuleta mwamko mkubwa wa masuala ya sanaa, burudani na michezo ndani ya jumuiya yetu. Pamoja na malengo ya kuimarisha mahusiano, tumeweka kipengele cha kushindana kama motisha ya kuyafanya mashindano haya yawe na hamasa ya kutosha. Na mimi nimeshuhudia mbwembwe hapa, kila aliyepanda hapa juu na la kwake. Tutasikia mwishoni mwa michezo nini kimefanyika. Kwa hiyo tuitumie michezo hii kama chanzo kikubwa cha mahusiano yetu, lakini michezo hii iwe ni chanzo cha kupeleka ujumbe kwa ndugu zetu kwamba michezo inajenga mshikamano, michezo inajenga afya zetu, michezo pia nayo kwa upande mwingine ni biashara, lakini michezo ni utalii, na kwa sasa tunashuhudia michezo kuwa ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo ni muhimu sana ujumbe huu nasi kama wabunge tukauchukua tukaufikisha kwa jumuiya yetu. Kwa kuzingatia hilo, serikali za nchi wanachama zitaendelea kuchukua hatua za makusudi za kuhakikisha kwamba tunakuza michezo ndani ya jumuiya hii na ikiwezekana pia tuweze kushindana na kupata ushindi kwenye maeneo mengine. Hatua hizo ni pamoja na kuendelea kuunga mkono michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo sasa inachezwa kila mwaka na mwaka huu tuko hapa Tanzania jijini Arusha. Nitoe wito kwamba tuendelee kutumia majukwaa ya namna hii kwa lengo la kubadilishana mawazo kuhusu namna bora kuimarisha ushirikiano wetu kwa ajili ya mustakabali na manufaa makubwa ya wananchi wetu kutoka kwenye nchi zetu. Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa wabunge wenzangu na wageni waalikwa, nimefurahishwa sana leo kusikia kwamba kauli mbiu ya michezo mwaka huu inatambulika kama Strengthening Integration Through Interparliamentary Games in the COVID-19 Era, yaani kuimarisha masuala ya mtangamano katika kipindi hiki cha Uviko 19 kupitia mashindano ya mabunge ya jumuiya. Kwanza niwapongeze kwa kuja na kauli hii hususani katika kipindi hiki ambacho dunia inaendelea kupambana na janga hili la Uviko 19. Kama ambavyo mnafahamu, dunia imeingia kwenye wimbi la 4 la Uviko 19 kwa kuingia kirusi kipya cha Omicron. Kimeonekana kuwa tishio duniani kote na baadhi ya nchi za wenzetu wameanza kupata athari hii. Kwa hiyo tuzidishe tahadhari. Kwa wale ambao hawajachanja, nataka niwaambie kwamba ujanja wa afya yako Ni kuchanja. Na sisi wakati wote kwenye mashindano haya tutatoa huduma hiyo kwa yeyote kutoka popote kupata huduma hiyo. Tutaweka banda letu pale uwanjani, yeyote ambaye hajachanja nenda kachanja. Tutakuwa na aina zote za chanjo zitakuwa pale, ile ambayo umeipenda, umeisikia kuwa ni mzuri, ambayo umeridhika nayo, tutaitoa pale. Tunashukuru kwamba zoezi hili kwetu Tanzania linaenda vizuri, hamasa ni nzuri na kubwa, na wananchi wengi sasa wanachanja. Malengo yetu ni kuchanja kufikia zaidi ya asilimia 90 ya Watanzania, lakini pia malengo haya ni pamoja na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuendelee kuhamasisha uchanjaji kwa ndugu zetu, nasi tuwe mabalozi kwa wenzetu kwenye ujumbe huu wa kuchanja ili kupambana tahadhari, kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu. Lakini pia wataalamu wetu wa afya wanaendelea kutoa hamasa hii, na sisi pia tuendelee kuhakikisha kwamba tunafuata ushauri na masharti yanayotolewa na madaktari. Kwa hiyo nitoe rai kwa Bunge la Afrika Mashariki kusimamia kwa karibu ushiriki wa michezo kwa wabunge na hata kwa wananchi wetu wa jumuiya yetu. Ndugu waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika na wenzangu ambao mliko hapa, naomba nitumie nafasi hii pia kutoa wito wa makaribisho kwenu wanajumuiya ya Afrika Mashariki kwamba Tanzania ifikapo tarehe 9 mwezi wa 12, siku 4 zijazo, tutakuwa tunatimiza miaka 60 ya uhuru wetu ambao tuliupata tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961. Tuka mwaka huu 2061 tumepita katika vipindi mbalimbali tukiwa huru wa kufanya maamuzi, kupanga na kutekeleza. Yako mafanikio, ziko changamoto. Kwetu wa Tanzania tunatumia nafasi hii kama jukwaa la kutathmini tulikotoka, hapa tulipo na tunakoelekea. Kwa kuwa sherehe hii itafanyika mkiwa hapa Tanzania, na kwa kuwa tumeagiza mikoa yote nchini Tanzania isherehekee siku moja kabla, ili kuruhusu Watanzania wote kushiriki kwa pamoja kupitia vyombo vya habari siku ya tarehe 9. Naamini waheshimiwa wabunge ambao mtakuwa hapa mtaungana nasi kusherehekea kwa kutumia mkutano utakao kuwepo, lakini pia kuendeleza mashindano kama sehemu ya michezo, ikiwa ni burudani kwa siku hiyo mtakayopanga, ambayo mkuu wa mkoa wetu yuko hapa. Kwa hiyo nitoe rai kwenu kushiriki na sisiti kuwakaribisha, kwa sababu nikiwa kama mwenyekiti wa sherehe za kitaifa nimeweza kukaribisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, amewakaribisha pia marais kutoka nchi zetu zote, na tayari Mheshimiwa Ndayishimiye Rais wa Burundi amethibitisha kuja. Pia Mheshimiwa Kenyatta kutoka Kenya amethibitisha kuja. Mheshimiwa Kagame kutoka Rwanda naye amethibitisha kufika nchini Tanzania. Mheshimiwa Museveni ambaye ametoka juzi hapa naye amethibitisha kurudi Tanzania. Na Mheshimiwa Dr. Mwinyi kutoka Zanzibar naye kama mwenyeji amethibitisha kufika Tanzania. Tunasubiri uthibitisho kutoka Sudani Kusini. Kwa hiyo tunaamini kitendo cha viongozi wetu wakuu kuja Tanzania na sisi wanajumuiya kuwepo Tanzania, sherehe hizi mwaka huu kweli ni miaka 60 iliyokamilika. Nashukuru sana, karibuni sana, na mimi nitumie nafasi hii kuwaambia kwamba miaka 60 ya uhuru wa Tanzania ina mchango mkubwa sana kwa uwepo wenu nchi jirani na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.